Utamaduni wetu ni mzuri na unatusaidia sana. Shida inakuja pale ambapo kuna watu ambao wana, especially we have those kind of families nowadays kwenye parenting, ambao wana confuse modernity, wana mix na exposure. Anafikiri kwamba just kuchukua modernity kama ilivyo na nikaitumia kwenye kulea watoto wangu na kuraise them it's just exposure, au modernity ni elimu, kwamba nitajulikanaje nimesoma kama watoto wangu wote hawana mobile phone wakiwa primary school. Sasa kuna possibility, tendency of becoming a chawa or becoming manipulative or becoming somebody who take advantage of situations. You're pushing for position, pushing for fursa za hapa na pale. Sometimes we meet these people in town when they are 35, 40, 45, and sometimes we think that amekuwa hivyo tu juzi akiwa Kinondoni. If you dig down, unaweza kukuta 70-30, 80-20 principle applies. Somebody amekuwa vile vile kuanzia nakuwa. Kwa kuna few questions we can ask ourselves. Labda huyu kijana aliwahi kuishi with dad who is manipulative, because we have fathers who are manipulative. Wazee wa mchongo. Kila siku akija anasema na mchongo hujakamilika na nini na nini, hatunzi mtoto, mama anakimbizana na ada, mzee yuko very manipulative. And this guy grew in this family, grew up in this family, the father is extremely manipulative. What do you expect today? Amekuja mjini, fanikiwa kupata gari yake moja kwa kupenyeza fursa, then he becomes one of these guys that we are talking about. Were you raised up with a responsible parent? Responsible mother, responsible father? Je, ulikuwa katika familia ambayo ina imani? Because most of us who are maybe so religious or so much into faith, you come to realize you didn't grow up, ukuijenga mwenyewe. It was not much of your muscles. Somewhere, somehow, your mom was there. Na unafahamu kwenye psychology, the mother penetrate more to the son or to the daughter more than the father. Ndio maana mtaani tunasema mpata laana ya mama ni tofauti. Unajua, mothers penetrate more. They give it more to the, in fact, tafiti zinasema mpaka IQ ya mama ina transfer kwa mtoto kuliko. Ndio maana mama anavyokuwa IQ yake iko juu, automatically most of the time watoto pia watakuwa more than this, zaidi ya sisi ambao ni wababa. Je, ulikuwa kwenye familia ambao uliona baba anashika dini? Baba anakwenda msikitini, mama anakwenda msikitini na baba? Je, ulikuwa kwenye familia ambayo issue ya faith is not compromised? Unafaa tulikuwa kwenye familia ambazo imani is just sio kiivo. There was a time nililetewa mtoto mmoja anasoma shule moja, nikamwambia, but why you are very little age but you seem to be compromised kwenye faith. Akasema, sisi baba yetu ukitaka asikumind mambo ya imani, we faulu. And this little daughter anafahamu baba yake kwamba bwana ukifaulu mambo ya imani na nini is not a big deal. So what kind of this daughter kesho na kesho kutwa amekuwa director? Tunasema is faith and culture inaweza kawa solution ya uchawa. Je, hii culture iliingia vipi kule kwenye familia? Were you raised in a family whereby there were some cultural issues ambazo zilikuwa uncompromised? Au ulikuwa kwenye culture ambayo baba na mama walishakuwa interfered by modernity and globalization? Nobody is asking mtoto amerudi saa ngapi au amelala wapi. Mtoto akipropose sleep over, dad and mom no problem, bila hata kujua kule anakwenda kukoje. There are some cultural issues zilikuwa zimeshakuwa watered down na familia, and this lady or and this guy is raised in that kind of a family. Kesho na kesho kutwa tunategemea anakuja kuwa nani? I know the fundamental basis of faith and the fundamental basis of culture kama hazijaanzia kwenye msingi wa familia, uka observe 70-30 rule, uka observe dad is into that, mom is into that, more than percent, more percentage, ukifika huku mtu mzima biashara imekwisha. You won't have that. Ndio maana kwenye psychology tunasema 75% of children who have been raised from domestic violent families, they reproduce the same domestic violence families. Kwa nini? Kwa sababu tunaendeleza kile ambacho tumekiona. Very rare atatoka mtu akasema bana, mimi babangu alikuwa anampiga sana mama yangu, kwa hiyo na hapa sitofanya hivyo. Very rare, maybe 5%. Wengine they will just Continue with that. Tunajibu swali gani tunapozungumza kuhusu religion? What is your conviction? What is your conviction? And what is the basis of your conviction of faith? That is a question we answer when it comes to religion. Utamaduni wetu ni mzuri na unatusaidia sana. Shida inakuja pale ambapo kuna watu ambao wana, especially we have those kind of families nowadays kwenye parenting, ambao wana confuse modernity, wana mix na exposure. Anafikiri kwamba just kuchukua modernity kama ilivyo na nikaitumia kwenye kulea watoto wangu na kuraise them, it's just exposure. Au modernity ni elimu, kwamba nitajulikanaje nimesoma kama watoto wangu wote hawana mobile phone wakiwa primary school? Alafu namwambia kama sasa hivi yuko primary school ana uwezo wa kuaccess digital time 5 hours kwa wiki, huyu mtoto anaweza kuja kupata digital dementia. Unafahamu tumesoma. Kwa we get a mistake when we mix these things with exposure na elimu. We can pick some good things from culture, from modernization, can pick some good things kwenye globalization na vitu vikaenda vizuri na maisha yetu yakaenda vizuri kabisa. Kuna vitu nafahamu kwenye culture pamoja na uzuri wake, we need to pick them with care, with wisdom. Pamoja na kwamba tunaongea culture yetu Afrika na Tanzania ni nzuri, lakini there are some things kule kule kwenye culture we need wisdom to pick them. We need to be very selective. Tunapoongea kuhusu FGM leo, female genital mutilation, it's a cultural issue. Serikali inahangaika mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu unamwambia mtu hichi ni kitu kibaya, wakati anasema nitaachaje kukifanya wakati nikifanya sitolewa. So some people are embracing that. But is it a wise thing? No. Is it a good thing? No. Ndoa za utotoni, it's some culture to some other people. Lakini serikali inasema jamani, wacheni watoto wasome. Kwa tunahitaji wisdom kwenye kuangalia globalization na modernity. We need wisdom to select. We need to be selective because not everything is good. But we also need wisdom tunapo embrace culture zetu na tunapo embrace some issues of faith. Kwa sababu tumeona kwenye issues of faith pia we don't need kwenda miguu yote, kwa sababu kuna issue tumesikia juzi, kuna watu wamefungishwa miezi karibu miwili, wengine wakafa. But there's the issue of faith. Bado sasa hivi kuna watu ambao within faith they believe dying with somebody is an honor. I've been reading to that and some people believe that I don't want to die alone. It's a conviction. Na ndio maana ukienda kwenye vita ya imani yoyote ni mbaya. Kwa nini? Kwa sababu it touches somebody's heart and it touches somebody's spirit. Ni ngumu sana. So there's a conviction into it. Lakini watu wanaamini vitu kama hivyo. Na ndio maana we need a lot of wisdom. So as I'm concluding, wakati vizazi vinakuwa na huko tunapata watu ambao by manipulation and everything they become chawa and everything, ni vizuri kufahamu kwamba tuna generation kadhaa. Kuna wale oldies ambao tulitoka kule miaka ya 90 na 80 na kitu 70 kwenda kule, wakaja millennials hapo, wakaja Gen Z, watoto wetu wengi wako huko, na sasa hivi tuko kwenye the alphas. Generation gap, it has brought a lot of parenting complications ambapo na hawa wazazi tunaolea sasa hatujaandaliwa sana namna ya kulea hawa watoto bila kujua kwamba kesho na kesho kutwa wanaweza akawa manipulative, kwamba wana observe sana, because most of time wazazi tulionao wanakwambia huyu mtoto ana observe vitu mnaofanya, kwa kesho na kesho kutwa hata kuwa responsible, na akishindwa kuwa responsible na anataka maisha atakuwaje? He will be manipulative, very tricky. Kwa mwisho siku atakuwa chawa na yeye hawezi kugundua, umri wake ni mdogo. Unaambia no, kids observe. These are millennials. These are Gen Z. They observe a lot. Sayansi inaniambia leo brain ya mwanadamu inazidi kutransform kwenye ile theory ya Darwin. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaozaliwa sasa hivi they are so speculative. Kwa mwisho wa siku, kama malezi yetu yatakuwa yale yale ya zamani na tukashindwa kufahamu kwamba kuna lot of transformation kwa hawa watoto kutoka huku kwenye familia, kuna possibility kubwa sana ya kulea watoto ambao wana uwezo wa kuwa manipulative huko mwisho. Mwisho kabisa, ni vizuri tufahamu Ya kwamba the desire of a leader that we want, desire ya mtoto wako awe kiongozi kesho na kesho kutwa, inaanzia kwenye familia yako, inaanzia kwenye vile vitu anavyoviona kwa mama yake, vile vitu anavyoviona kwa baba yake, the independence unayoijenga kwake, self-driven motive unayoijenga kwake, na vile vile yule chawa ambaye unaweza kufikiri kwamba sio mzuri wa kuwa naye kesho au kesho kutwa, unaweza kujikuta unamuandaa na unamtengeneza nyumbani kwako bila we kujua. So what can we do? Let's be wise and let's behave wise and let's choose wise. Thank you very much.